Treni mazoezini. Niliongea toka jana kwamba mechi itakuwa ngumu. Tunatambua uwezo wa Simba, tunatambua uwezo wa mtu mmoja mmoja, benchi la ufundi, lakini kazi yetu ni walimu ni kuwajenga wachezaji kisaikolojia kwamba wote ni wachezaji. Cha msingi tumeshuka daraja, chezeni kwa ajili ya kujiuza. Inawezekana usiwepo msimu unaokuja KMC ukapata nafasi ya kuonekana sehemu nyingine.
Kocha, msimu huu timu ambayo imeruhusu mabao machache dhidi ya Simba ukitoa Azam ni ninyi. Unafikiri wapi hasa mliweza kuwa manage Simba msimu huu?
Ya, tunajua na tunatambua uwezo wa Simba, striker wao, watu wa mbele. Kwa sisi tuidili sana kutoa heshimu. Tuikabia chini lakini sikaki kwa counter attack. Ndio maana unaona kama wataruhusu magoli mengi, lakini tulijua kwamba lazima tulinde sana alafu tushambulie kwa counter attack.
Kocha, mnarudi championship, kuna maongezi yoyote ambayo mmefanya na wachezaji ambao mnahisi watakwenda kuwasaidia ambao mlikuwa nao ligi kuu?
Hiyo haikwepeki, haikwepeki. Uongozi unaona na unatambua hilo. Kwa hiyo lazima kutokapo na maboresho. Maboresho lazima afanyike, haina mjadala, lazima tufanye maboresho kwa ajili ya kujipanga na championship.
Mnadhani kwa nini mmeshuka daraja?
Ni kanuni inaonyesha kwamba timu lazima mbili zishuke nani? Sema mwaka wa KMC. Kwa hatuwezi kusema kwa nini tumeshuka basi kwa damu yetu tumeshuka KMC. Kwa tunapokea, tunajipanga kwa ajili ya championship.
Asante coach.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.